Tuangalie jinsi Hamas walivyofanya shambulio lisilofikirika. Waisraeli wengi huenda walikuwa wamelala ilipoanza. Jumamosi ilikuwa Sabato ya Kiyahudi na pia sikukuu takatifu, kumaanisha kwamba familia zilikuwa zikipanga kutumia wakati nyumbani pamoja au katika sinagogi na marafiki walikuwa wakikutana. Lakini kutoka angani alfajiri, mvua ya mawe ya rocket iliashiria kuanza kwa shambulio ambalo halijawahi kutokea katika kiwango kile. Kwa miaka mingi Israeli imeimarisha kizuizi kati yake na eneo dogo la Wapalestina la Gaza. Ndani ya saa chache kutopitika kwake kulifichuliwa kuwa na kasoro. Lakini roketi ziliashiria kuanza kwa mashambulizi. Karibu majira ya saa 12 dakika 30 saa za ndani, roketi zilianza kuruka. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu linalodhibiti Gaza na kuorodheshwa kwa kundi la kigaidi nchini Uingereza na kwingineko duniani hutumia mbinu hii mara kwa mara. Makombora hayo ya kizamani mara nyingi yanatatizika kukwepa mfumo wa hali ya juu ya ulinzi wa makombora wa Iron Dome wa Israeli, lakini maelfu yalirushwa katika muda mfupi ili kuushinda. Kiwango kinaashiria kuwa kulikuwa na miezi ya kupanga hilo. Hamas inasema ilifyatua 5,000 katika duru ya kwanza. Israeli inasema ilikuwa nusu ya idadi hiyo. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vilianza kusikika hadi Tel Aviv, kilomita 60 kutoka Gaza na Yerusalemu ya Magharibi, na moshi ulionekana ukipanda juu ya miji ambayo kulikuwa na milio ya moja kwa moja. Wakati roketi hizo zikiendelea kurushwa, wapiganaji walikuwa wakikusanyika, ambapo walipanga kupenya kizuizi kikubwa cha Gaza. Ingawa Israeli iliondoa wanajeshi wake na walowezi kutoka Gaza mwaka 2005, bado inadhibiti anga yake, mpaka wa pamoja na ufuo, pamoja na doria za kawaida za kijeshi kuzunguka eneo hilo ambalo ni ukuta wa zege katika baadhi ya maeneo na uzio katika maeneo mengine. Pia kuna mtandao wa kamera na vihisi ili kuzuia uvamizi. Lakini ndani ya saa chache kizuizi kilikuwa kimevunjwa tena na tena. Maeneo ambayo Hamas walivuka hadi Israeli ni kama unavyotazama kwenye ramani hii. Erez, wakaja Kissufim Border Crossing, Kerem Shalom Checkpoint ndani ya Gaza. Lakini tutazame Hamas waliingia vipi. Baadhi ya wapiganaji wa Hamas walijaribu kukwepa kizuizi kabisa, ikiwa ni pamoja na kuruka juu yake kwenye paraglider na kwa mashua. Vikosi vya ulinzi vya Israeli vimesema vimezuia majaribio mawili ya Hamas ya kuvuka kuingia Israeli kwa kufikisha meli ufukweni. Lakini kinachotenganisha shambulio hili ni mashambulizi kadhaa yaliyoratibiwa ya moja kwa moja kwenye maeneo ya vizuizi. Majira ya saa 5 dakika 50 kwa saa za huko, akaunti ya Telegram inayohusishwa na mrengo wenye silaha wa Hamas ilichapisha picha za kwanza kutoka ardhini zilizopigwa Kerem Shalom, kusini zaidi mwa vivuko vya Gaza. Walionyesha wanamgambo wakivuka kizuizi na miili iliyojaa damu ya wanajeshi wawili wa Israeli. Picha nyingine ilionyesha pikipiki zisizopungua 5, kila moja ikiwa na wanamgambo wawili walikuwa na bunduki zikipita kwenye shimo lililokuwa limekatwa kwenye sehemu ya uzio wa waya wa kizuizi. Katika sehemu yenye ulinzi mdogo, tingatinga ilionekana ikibomoa kipande cha uzio wa waya wenye miinuko. Makumi ya watu walionekana kutokuwa na silaha walikuwa wamekusanyika hapo na wengine wakaanza kukimbia kupitia uwazi. Huko Erez, kaskazini zaidi ya vivuko vya Gaza, karibu kilomita 43.4 sawa na maili 27 kutoka Kerem Shalom, Hamas walikuwa wakivuka kivuko kingine. Picha ziliwekwa kwenye moja ya channel za kikundi hicho inaonyesha mlipuko kwenye kizuizi cha zege ambacho kilikuwa kama ishara ya kuanza shambulio, na mwanamgambo alionekana akikipunga kundi la wapiganaji kuelekea eneo la mlipuko. Wanaume wanane waliovalia fulana zinazozuia risasi na kubeba bunduki walikimbia kuelekea kwenye kituo cha ukaguzi kilichoimarishwa sana na kuwafyatulia risasi wanajeshi wa Israeli. Baadaye kwenye video hiyo, miili ya wanajeshi wa Israeli inaonekana ikiwa imelala sakafuni, huku wanamgambo hao wakiendelea kutoka chumba hadi chumba kufagia boma wakiwa wamejipanga vyema na kupewa mafunzo. Gaza ina vivuko 7 rasmi, 6 vinadhibitiwa na Israeli, kimoja kuelekea Misri kinadhibitiwa na Cairo. Lakini ndani ya muda wa saa chache Hamas ilikuwa imepata njia za kuingia katika eneo la Israeli kwenye urefu wa kizuizi. Mashambulizi yakafika ndani kabisa ya eneo la Israeli. Wapiganaji wa Hamas walitoka Gaza katika pande zote. Sasa tunajua kutoka kwa mamlaka ya Israeli kwamba walishambulia maeneo 27 tofauti. Inaonekana kwa amri ya kuua mara moja. Hamas ilipenya zaidi mji wa Ofakim ambao uko kilomita 22.5 sawa na maili 14 mashariki mwa Gaza.
Ramani iliyo hapa chini inaonyesha maeneo tofauti waliofikia. Huko Sderot, wanamgambo walionekana wakiwa wamesimama nyuma ya lori lililokuwa likiendeshwa katika mji huo ambao uko karibu kilomita 3 sana maili 1.8 mashariki mwa Gaza. Takriban wapiganaji dazen waliokuwa na silaha walionekana wakipepea kupitia mitaa mitupu ya Ashkelon kaskazini mwa kivuko cha Erez ambacho kilikuwa kimevamiwa. Matukio kama hayo yalirudiwa kote kusini mwa Israeli na raia waliambiwa na wanajeshi kujificha ndani ya nyumba. Katika tamasha la muziki karibu na Reim, watu wenye silaha walifyatua risasi wapendavyo kwa kundi kubwa la vijana waliokuwa wamekusanyika jangwani. Mtu aliyeshuhudia anasema wanamgambo hao walivyokuwa wakiendesha gari karibu na gari lililokuwa na silaha na kutumia saa 3 kutafuta eneo hilo ili kuwapata Waisraeli wengine. Hiyo ni kwa mujibu wa BBC. Wapo wanajeshi na raia waliochukuliwa mateka. Sasa tunajua kwamba mateka walichukuliwa kutoka kwenye tamasha na maeneo mengine na kusafirishwa kurudi Gaza. Israeli inasema watu 100, wanajeshi na raia wametekwa nyara. Picha zilizopigwa katika mji wa Beeri na kuthibitishwa na vyombo vya habari vya Magharibi zinaonyesha takriban raia wanne wakiongozwa kwa nguvu na wanamgambo. Video kadhaa zimesambaa mtandaoni za Waisraeli, baadhi yao wakiwa wamejeruhiwa vibaya, wakionyeshwa gwaride kwenye mitaa yenye watu wengi huko Gaza. Ukatili mwingine ambao haujathibitishwa, ambao hauwezekani kuchapishwa, ulinaswa kwenye kamera, ikiwa ni pamoja na dereva kuburutwa kutoka kwenye gari lake na kukatwa koromeo na miili ya raia waliokufa na wanajeshi kunajisiwa. Pamoja na kulenga jumuiya za Israeli, Hamas pia ilishambulia maeneo mawili ya kijeshi, kituo cha Zikim na kingine huko Reim. Picha zilizochukuliwa kutoka karibu na Reim zinaonyesha matokeo huko magari kadhaa yaliyoteketea yakiwa yametawanyika kando ya barabara hadi chini. Haijulikani ni watu wangapi waliuawa wakati wa mapigano hayo. Ndani ya saa chache tu ya kuanza kwa shambulio la roketi, mamia wa Israeli walikuwa wamekufa na ilitokea kwa njia ambayo hakuna mtu aliyefikiria inawezekana. Kufikia katikati ya asubuhi, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alitangaza kwamba tuko vitani. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini je, nini kilichotokea mwaka 1967 wakati Israeli ilipokabiliana kijeshi na mataifa matatu ya Kiarabu katika vita vya siku 6? Lakini nikwambie, bei ya mafuta imepanda kufuatia mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israeli. Bei ya mafuta imepanda kutokana na wasiwasi kwamba hali ya Israeli na Gaza inaweza kuvuruga usambazaji kutoka Mashariki ya Kati. Brent crude kiwango cha kimataifa kilipanda kwa dola 2.50 kwa pipa hadi dola 87.05, wakati bei za Marekani pia zilipanda. Maeneo ya Israeli na Palestina sio uzalishaji wa mafuta, lakini eneo la Mashariki ya Kati linachukua karibu theluthi moja ya usambazaji wa kimataifa. Shambulio la Hamas dhidi ya Israeli lilikuwa ni ongezeko kubwa la uhasama kati ya pande hizo mbili kwa miongo kadhaa. Mataifa ya Magharibi yalilaani mashambulizi hayo. Msemaji wa Hamas, kundi la wapiganaji wa Palestina, anasema kwamba kundi hilo linaungwa mkono moja kwa moja na hatua hiyo kutoka Iran, mojawapo ya wazalishaji wakuu wa mafuta duniani. Iran ilikanusha kuhusika na shambulio hilo katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York siku ya Jumapili, Reuters iliripoti. Lakini rais wa Iran Ibrahim Raisi ameeleza kuunga mkono shambulio hilo. Lakini swali la uhakika ni je, Iran inaunga mkono Hamas kufanya operesheni ndani ya Israeli? Katika siku ambayo Israeli ilishuhudia shambulio lililoanzishwa kutoka ukanda wa Gaza likilenga eneo lake na lilielezwa kuwa shambulio la umwagaji damu zaidi tangu vita vya Waarabu na Israeli mwaka 1973. Maswali yaliibuliwa kuhusiana na jukumu la Iran katika kuunga mkono Hamas ambayo ilidai kuhusika na shambulio hilo. Ghazi Hamadi, msemaji wa Hamas, alisema Jumamosi wakati wa mahojiano na kipindi cha News Hour, "Ninajivunia kwamba kuna wengi nchi zinazotusaidia. Iran hutusaidia na nchi nyingine hutusaidia, iwe kwa pesa, silaha au msaada wa kisiasa. Hakuna ubaya kwa sisi kufanya hivyo." Hakukana kuunga mkono Iran katika kujibu swali la moja kwa moja. Shambulio la hivi karibuni lililoanzishwa na Hamas ndani ya Israeli lilisababisha vifo vya mamia na mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli dhidi ya Gaza yaliua zaidi ya watu 300 na idadi hiyo inaongezeka. Nchini Iran, Yahya Rahim Safavi, mshauri wa kijeshi wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, alikaribisha hadharani ya operesheni iliyofanywa na Hamas akisema, "Tunatangaza uungaji mkono wetu kwa operesheni ya mafuriko ya Al-Aqsa." Kipande cha video kiliwekwa kwenye akaunti ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei Kwenye tovuti ya X, zamani ya Twitter, ikionyesha kundi kubwa la raia wa Israeli wakikimbia mashambulizi. Twiti hiyo ilizuiwa baadaye kwa kukiuka sera za jukwaa la X na hii ilirejelewa kama labda kwa ajili ya maslahi ya umma. Katika siku chache zilizopita, akaunti yake ya lugha ya Kiingereza imekuwa ikikariri maneno yake ambapo alisema utawala wa Kizayuni unakufa, Irani haitambui taifa la Israeli na mara nyingi huitaja kuwa utawala wa Kizayuni. Lakini je, kwa maneno hayo ni wazi kwamba Iran inaunga mkono Hamas? Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.